Mashirika humu nchini yamehimizwa kuhakikisha yanapata stakabadhi za kuthibitisha huduma zao ili kuziwezesha kutekeleza majukumu yao vyema.
Interways.
Akizungumza kwenye hafla ya kuwasilisha stakabadhi hizo kwa shirika la Interways linalokagua uzito wa malori ya masafa marefu eneo la Webuye, mkurugenzi wa huduma ya kitaifa ya kutoa vibali vya uthibitisho Kenya National Accreditation Service, Dr. Walter Juma Ongeti anahoji kuwa hatua hiyo itasaidia wakazi kupata huduma stahiki katika sekta tofauti za kutoa huduma zozote.
Sisi kama KENAS ni shirika la kiserikali ambalo linapeana uhakikisho ya kwamba kazi ambayo Interways inafanya ama shirika lingine lolote ambalo linakuja kupata cheti kutoka kwetu ni hakikisho ya kwamba wanafanya ile kazi ambayo wanafanya kwa viwango vya kimataifa, viwango vinavyokubalika, wana taadhima na ujuzi wa kutosha. Lazima tuchunge barabara zetu, na kwa hivyo magari ambayo yanapita hapa yanapimwa uzani kuwa yamefikisha uzani ambao serikali imekubali na imehakikisha kwamba tunatakana uzani huo uwe hivyo, na lazima sasa, kwa hivyo yule ambaye anadhibiti hiyo weighbridge awe na taadhima na ujuzi, ili ambapo gari linapopimwa hapa, uzani ambao utapatikana hapa ni uzani ambao hata ili gari lingepimwa kule Afrika Kusini ama lingepimwa Marekani ama lingepimwa mahali pengine popote, uzani huo ni wa kisawasawa.
Ni kauli iliyoungwa mkono na Abraham Wekesa anayehoji kuwa kama huduma wanapania kuhakikisha mashirika yanatekeleza vyema majukumu yao na wanaangazia mengi kabla ya kutoa stakabadhi ya kibali cha uthibitisho.
Kenya Accreditation Service itakagua hiyo maombi yenye atakuwa ameleta, alafu baadaye tunaweza fanya maamuzi ya kuwapatia cheti.
Mkurugenzi wa Interways Vincent Kariuki anasisitiza kuwa baada ya kupokezwa stakabadhi hiyo muhimu, watahakikisha wanazidi kutekeleza vyema majukumu yao ushirikiano na mamlaka ya barabara kuu nchini KeNHA. Sisami, Undugu TV.